Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Tanzania imeanza kuuza makaa ya mawe nje ya nchi. Hii inamaanisha nini kwa juhudi za kuzalisha nishati safi? Baadaye tunasalia nchini Tanzania ambapo serikali inatarajiwa kutia saini mkataba wa ujenzi wa kiwanda cha gesi. Kisha ufichuzi kuhusu matumizi mabaya ya mapato ya madini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Urusi na Zimbabwe ni nchi mbili ambazo zimewekewa vikwazo vya kiuchumi na nchi za Magharibi. Na japokuwa zimewekewa vikwazo kwa sababu tofauti, sasa nchi hizo zimeweka juhudi ili kuimarisha uhusiano wao. Hii ni baada ya wawakilishi wake kufanya kikao cha siku 3 jijini Harare ambapo walisaini mikataba kadhaa. Urusi imewekewa vikwazo kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine. Zimbabwe nayo iliwekewa vikwazo miaka 20 iliyopita kuhusiana na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Na huku nchi hiyo ikitarajiwa kushiriki uchaguzi mwaka ujao, uchumi wake ungali unadorora na mfumuko wa bei umeongezeka. Thamani ya sarafu yake pia imeshuka na sasa dola moja ya Marekani ni sawia na dola 550 za Zimbabwe. Je, kuwekea nchi fulani vikwazo vya kiuchumi ni njia mwafaka ya kutatua tatizo? Tupate kauli ya wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora.
Zaidi sana kwangu mimi naona ni kama wameongeza ukiukwaji wa haki za binadamu, japokuwa aim yao ilikuwa ni kusaidia haki za binadamu, kwa sababu sasa hivi wanaopata manufaa ni wale ambao sio wakazi wa Zimbabwe, ambao wana uwezo wa kusafiri, wana maisha mazuri, lakini wazawa wanaumia.
Serikali ya Zimbabwe haijakubaliana na matatizo yaliyosababishia mpaka kuwekewa vikwazo. Ikishaonyesha jitihada ya kujifunza kutokana na yale matatizo na kujirekebisha, ndipo vikwazo vile vitaweza kuondolewa na kuweza kuleta manufaa zaidi.
Awali nilifanya mazungumzo naye Vincent Kimosop ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera na uongozi. Nilianza kwa kumuuliza iwapo hatua ya Zimbabwe kuimarisha uhusiano na Urusi itasaidia au itaiongezea matatizo.
Wakati huu unaelewa kwamba zile shida ambazo taifa la Zimbabwe limejipata ni kwa sababu ya zile vikwazo zimewekwa na mataifa ya kimagharibi. Na unajua wakati huu ukiangalia Urusi umekuwa ukitaka kuendeleza nguvu yake na sauti yake katika ulimwengu. Sasa Zimbabwe inajipata katika wakati ambapo inaangalia ni nani atasikia mambo yetu na vilio vyetu.
Na nchi hiyo imekabiliana na vikwazo vya kiuchumi kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Je, unadhani sasa ni wakati mwafaka wa kuviondosha?
Hii ni wakati nzuri kwa sababu unajua zile vikwazo ziliwekwa kwa sababu ilikuwa ni njia moja ya mataifa za magharibi kuwashawishi warejeshe serikali ya demokrasia, kuhakikisha kwamba wao ni taifa ambao inazingatia haki za kibinadamu. Na ukiangalia Zimbabwe imepiga hatua. Kakangu, hizi masharti zinapowekwa, ule mtu ambaye anaumia ni mwananchi wa kawaida.
Kwa kifupi kabisa, unadhani vikwazo dhidi ya nchi fulani vinasaidia kutatua changamoto kama vile ukiukaji wa haki za kibinadamu?
Wakati huu ni panga ambao unakata kuwili kakangu, kwa sababu wakati mwingine unapata ya kwamba unapoweka vikwazo, unaposema tusisitize mambo za haki za kibinadamu, lakini unapata ilikuwa ni haki za binadamu ya binadamu ambao ni wa kitengo fulani, lakini unapata wengi wanaumia kwa sababu uchumi wa taifa inapoanguka. Wewe angalia wale watu ambao watapoteza kazi, angalia wale watu ambao wataathirika na tuseme changamoto ambazo zinatokana na kuanguka kwa uchumi. Isikuwe ni tunatetea tu upande mmoja.
Kwa Sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale, ambapo shirika la kupambana na ufisadi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limezindua ubadhirifu wa zaidi ya dola milioni 400 katika kampuni ya madini ya serikali almaarufu Geka Mines. Ripoti imeonyesha kwamba licha ya mapato ya takriban dola bilioni 2 kati ya mwaka 2010 na 2022, asilimia 80 ya fedha hizo zilitumika kulipia marupurupu na pia chakula cha wasimamizi wa shirika hilo. Malawi imeomba shirika la fedha duniani IMF kuongeza muda wa miaka 4 wa mkopo wake ili kukabiliana na deni la taifa ambalo limeongezeka. Mwezi uliopita, taifa hilo lilishusha thamani ya sarafu yake kwacha kwa asilimia 25 dhidi ya dola. Kwa upande wake, IMF imetaka Malawi kukomesha ripoti ghushi za idadi ya fedha za kigeni pamoja na usimamizi bora wa fedha. Tanzania inatarajiwa kusaini mkataba wa makubaliano na makampuni ya uzalishaji gesi asilia wenye thamani ya dola bilioni 30 Jumatatu hii. Mradi huu umekumbwa na vikwazo tangu mwaka 2017 kwa sababu ya urasimu wa serikali ya zamani katika kukagua mikataba. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde, kiini cha Tanzania kuanza kuuza makaa ya mawe nje ya nchi. Tukisonga mbele, wakati wa mkutano wa COP26 wa mabadiliko ya tabia nchi Novemba mwaka jana, kulikuwa na ombi la dharura la kuondosha matumizi ya makaa ya mawe, yaani coal. Kuibuka tena kwa hitaji la makaa ya mawe kumechochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ambao umevuruga soko la uzalishaji nishati duniani. Kutokana na pengo lililopo, Tanzania imekuwa nchi ya hivi karibuni ama hivi punde kuuza makaa ya mawe barani Ulaya. Nchi hiyo ilisafirisha tani 60,000 za makaa ya mawe hadi Uholanzi mwishoni mwa Mei. Tanzania ina uwezo wa kuzalisha takriban dola bilioni 1.5 za makaa ya mawe. Nchi nyingine za Afrika ambazo zimeomba kusafirisha bidhaa hiyo ni Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Angola na Botswana. Nchini Afrika Kusini, bei ya makaa ya mawe imepanda maradufu tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Awali nimezungumza na Elmawi Omar ambaye ni mratibu wa stopeacop ambayo ni kampeni dhidi ya ujenzi wa mfereji wa mafuta ghafi nchini kutoka Uganda hadi Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza Tanzania itapata faida gani kwa kuuza makaa ya mawe?
Kweli watu wengi wanaangalia makaa ya mawe na pia fossil fuels kama njia za kuweza kujiendeleza kiuchumi, lakini kusema kweli utapata kwamba yale kwanza madhara yanayokuja kutokana na mradi kama huu kwanza ni mkubwa ambao utaingia katika taifa zima la Tanzania, utaathiri Watanzania, utaathiri uchumi wa Tanzania kwa sababu sehemu ambako makaa ya mawe haya yanapochimbwa ni sehemu ambayo kuna mashamba ambayo yanatengeneza chakula kinachotumika na Watanzania. Utapata pengine kuna turathi mbalimbali ambazo ni vitega uchumi na vinavutia watalii.
Lakini kwa hakika hitaji la makaa ya mawe yameongezeka kutokana na vita vya Ukraine na Urusi. Unadhani sasa uwekezaji katika uzalishaji wa makaa ya mawe Afrika Mashariki ambao umekuwa ukipingwa na baadhi ya watu unafaa kufufuliwa?
Si ukweli kwa sababu hii ni kujaribu kutatua tatizo ambalo ni la muda mrefu kwa kujaribu kuja na suluhisho ya haraka haraka. Lakini kwa kweli ukiangalia hata tafiti nyingi ambazo zimefanywa katika Afrika, utapata kwamba nishati mzuri mbadala kama za upepo na zinginezo, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuwekeza katika sekta hizi katika Afrika na ukapata faida nyingi kiuchumi.
Elmawi, je, mauzo ya makaa ya mawe kwenye soko la Ulaya yataathiri vipi juhudi za kuhamia kwa nishati mbadala ambazo ni safi?
Yataathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu Afrika mzima kusema kweli, kiuchumi hatuendelei vizuri, na nchi na serikali zetu kwa kiasi kikubwa ni kama sasa wameamini kwamba kuendelea kwa nchi zetu ni kupitia tu kwa kuuza makaa ya mawe na njia za kutengeneza umeme zingine ambazo ni za fossil fuels. Na kikweli haisaidii hili kwa sababu Afrika tunaathirika pakubwa na especially masuala ya tabia nchi na mabadiliko ya tabia nchi katika bara letu.
Sasa Afrika ina rasilimali, uchumi kama ulivyosema unadorora. Tuchukue hatua gani?
Kusema kweli, kama nilivyotangulia kusema ndugu yangu, ni kwamba Afrika kiuchumi tunadorora kwa sababu Kwanza kabisa sisi tunaangalia kuweza kurudia ama kufanya yale masuala ambayo watu nyuma walifanya ili kuendelea. Na kusema kweli, japokuwa nchi zingine za ughaibuni zimeendelea na zimeweza kufika katika sehemu zilipo.
Tukiangazia masuala mengine, hasira dhidi ya wahamiaji kutoka nje wanaofanya kazi nchini Afrika Kusini imeleta wasiwasi mkubwa kuhusu mashambulio yanayowalenga watu kutoka nje ya nchi hiyo. Rais Cyril Ramaphosa ametaja fikra hizi dhidi ya raia wa kigeni kama za kutia hofu sana na kuzifananisha na enzi za ubaguzi wa rangi.
Biashara ambayo ilikuwa ndoto yake iliyokamilika sasa ni kama eneo linalomhatarishia maisha yake. Kinyozi huyu kutoka Msumbiji anasema ameshambuliwa mara kadhaa na raia wa Afrika Kusini ambao wanamlaumu kwa kuwachukulia ajira zao. Alituomba kutoonyesha uso wake wala kutumia jina lake.
Yeah, there were seven of them. They made us to lie down.
Mara ya kwanza walipofika hapa walikuwa 7. Walituambia tulale chini. Walichukua mashine za kunyolea na za kukaushia nywele, hata mabango. Hatukuwa na jinsi bali kuwaruhusu wachukue, maana walikuwa na bunduki. Naogopa kwa sababu sijui nini kitatokea wakirudi tena. Wanaweza kuniua.
Hii siyo mara ya kwanza ubaguzi dhidi ya wageni linakuwa ni tatizo kubwa ndani ya Alexandra, jamii iliyotengwa karibu na moja ya maeneo tajiri zaidi ya Johannesburg. Mara nyingine tena, baadhi ya wenyeji wanawalaumu Waafrika wengine.
Kama serikali ingekuwa inafanya vitu kwa njia sahihi ipasavyo, basi kusingekuwepo na matukio yanayohusiana na sungusungu wala unyanyasaji. Sisi pia tunanyanyaswa na raia wa kigeni.
Sio maisha aliyoyategemea kijana huyu mwenye umri wa miaka 19 alipokuja Afrika Kusini kutoka Msumbiji mwaka jana.
My dream when I came to Johannesburg was to get a good job.
Ndoto yangu kubwa ilikuwa kuja Afrika Kusini nipate kazi nzuri na kupata fedha.
I just want to live my life like other people do.
Nataka tu kuishi maisha yangu kama watu wengine.
I'm so scared. I'm even thinking of moving to another country.
Naogopa sana, nimeanza kufikiria kuhamia nchi nyingine.
Wote raia wa Afrika Kusini na wa kigeni wanasema wanajihisi kuwa wamesahauliwa na watu wenye mamlaka kwa sababu wao ni maskini. Ni jamii iliyotengana, iliyounganishwa pamoja na hali ya kukata tamaa.
Na iwapo ilikupita, kampuni ya Spotify imezindua mpango wa dola 100,000 wa kukuza hadithi na mitazamo kutoka barani Afrika ambayo haijawakilishwa vya kutosha. Fedha hizo zitatolewa kwa wabunifu 10 pekee wa kutengeneza vipindi vya redio, yani podcast. Na iwapo unamiliki aina ya gari la Mercedes-Benz, huenda ukatarajiwa kurudisha tena ili likaguliwe. Kampuni hiyo inataka wateja wa takriban magari milioni 1 duniani kuyarudisha kutokana na kasoro za breki. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, niite PM.